Ufalme wa Mungu ni ufalme wa ubora.
Is a kingdom of excellence. You see, the word excellence depicts quality.
Neno ubora basi linamaanisha ule ubora ama uzuri.
So what you do, do it so thoroughly until you bring quality out of it.
Kile unachokifanya kifanye vizuri, kiwango cha kutoa uthamani ndani yake.
Quality is the one that gives the price tag to whatever you do.
Uzuri ama thamani ya kitu inaweka basi bei kwa kile unachokifanya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Because it is has a quality, it will have uniqueness.
Kwa sababu ina uzuri, basi itakuwa na upekee, na kwa sababu ina upekee, basi itavutia, na kwa sababu inavutia,
And because it is unique, it will attract. And because it's attractive, then you can place a proper tag, price tag to it.
kisha unaweza kuiwekea bei inayotoshana nayo.
It will outshine the rest.
Itang'aa kushinda vingine, ni bora kuliko vingine, haiwezi kuuza kama wale wengine.
It is better than the rest. It can't sell like them. It occupies its own place in the market.
Inamiliki nafasi yake ya kipekee katika soko, katika huduma, iwe ni biashara, chochote kifanyacho.
Whether ministry, whether business, whatever you do, hallelujah.
Haleluya!
Excellence is very important.
Ubora ni wa muhimu sana.
Matthew chapter 5, verse 31.
Mathayo 5:31.
Matthew chapter 5, verse 41 says, glory be to God.
Kitabu cha Mathayo fungu la 41 linasema, utukufu kwa Mungu.
And whosoever shall compel thee to go a mile, go with him twain.
Na mtu atakayekulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye mbili.
Whoever compels you to go a mile,
Yeye akulazimisha kwenda mwendo mmoja, enda mara mbili.
go double. What does it mean?
Je, inamaanisha nini?
Normal human beings run the same level of race.
Wanadamu wa kawaida basi hukimbia mbio za kawaida.
Most of the people do things almost the same.
Watu wengi mara nyingi hufanya mambo ya kufanana, ili hali mmoja akikimbia maili moja, wewe kimbia maili mbili, nawe utaacha wengine nyuma.
While everybody is running a mile, you run 2 miles and you shall leave everybody behind. You shall be the only one ahead because nobody took to themselves to go 2 miles.
Utakuwa ndiye pekee uliye mbele, kwa sababu hakuna aliyejichukulia kwenda maili mbili,
Running 2 miles has got a very high demand of input into it.
kwa sababu maili mbili ina gharama nyingi sana ya kuweka ndani yake.
Running 2 miles will require a lot of energy.
Kukimbia basi maili mbili inataka nguvu nyingi,
It will require a lot of expense for that matter.
inataka gharama nyingi. Kwa hivyo watu wengi hutaka ile ya rahisi, maana maili moja ni rahisi kwa kila mmoja.
Therefore, many people want to go for the easy. The 1 mile is possible for everybody. Therefore, that is why you shall find the crowd and the multitude.
Ndio maana hapo utakuta watu wengi,
But you that dare stretch yourself, because going the double mile will require you to stretch yourself.
lakini we udhubutuye basi kujitanua, na basi kwenda ile maili ya pili inataka ujikakamue.
Where others stopped, you continue.
Mahali wengine waliachia, we unaendelea.
That is what excellence is.
Ndio hiyo maana ya ubora au bidii.
You have to rub it until it shines more than the others who got tired of doing the rubbing.
Lazima ukajikaze, ukaisugue mpaka ikaweze kung'aa kushinda zingine, basi kuchoka kwa sababu ya kukimbia.
Give it all you have and don't stop doing it until it comes out good.
Egeza uwezo wako wote ndani yake na usiache kuifanya hata itoke ikiwa yapendeza.
Excellence is the mother of quality.
Ubora ndiye mama wa udhamani.
Excellence is the mother of quality.
Ubora ndiye mama wa udhamani.
When you go buying phones, there are some phones you mention them and people say, ah, that one, leave it alone.
Ukienda kununua simu, kuna simu zingine ukizitaja basi watu wanakuambia hiyo achana, hiyo ni bei rahisi, hiyo ni shilingi 900 pekee, kila mtu ako nayo, hata wanyanya kuuza sukuma wako nayo,
They are cheap. They are 900 shillings. Everybody has them. The women selling sukuma wiki have them. I mean, if the grandmothers have them.
wanyanya wako nayo.
Of course, I'm a granddad, but I don't have it.
Maana mimi hata hivyo ni babu, lakini sina hiyo.
But there are some phones.
Lakini kuna simu zingine ukiitaja basi na kazi zao, ile mambo inafanya hizo simu, au dhamani ama ubora umeweka ndani yake, udhamani uko juu yake, zimeshughulikiwa.
Mention them. Their operations, the things they do, quality has been put into them. Quality has been put into them. They have been worked on. Things of quality, they take time to process.
Vitu vya uzuri, vitu vizuri vinachukua muda kutengenezwa, vinachukua muda kuzalisha.
They take time to produce. You are not in a hurry if you want to produce excellence.
Hauko haraka haraka iwapo unataka kupata ubora.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
If you want quality, then it calls for concentration and hard work.
Ukitaka udhamani, basi nataka kumakinika kwingi na kazi na bidii.
So whatever you are compelled to do, or required to do, or you are expected to do, as a part of your personal duty,
Chochote unacholazimishwa kufanya ama unapaswa kufanya au watarajiwa kukifanya kama sehemu yako ya wajibu wako binafsi, Unapoitenda
when you do it, you have only gone the first mile.
ina maana umeenda maili ya kwanza, umeenda maili ya kwanza peke yake.
You have only gone the first mile. When you are doing what you're supposed to do,
Na iwapo unafanya kile unastahili kufanya, hiyo ni maili moja.
that is the first mile. The second mile is what you do out of choice and decision.
Na maili ya pili ni lile ambalo unafanya kwa sababu ya uamuzi na kuchagua,
Because you love what you're doing, and therefore you want to do it well and do it good.
kwa sababu unapenda kile unakifanya, na sasa cha kuifanya vizuri iwe ya kupendeza
It is the extra addition you put into it
ni ile nyongeza ya ziada ya nguvu ambayo unaweka ndani yake
to make it better than it would normally be.
ili iboreke kuliko awali.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
I have asked you to clean, maybe the floor, for example.
Basi umeuliza kufanya usafi, labda sakafu, lakini unapiga hatua.
But you go ahead and wash. It is the boss we're talking about here.
Basi unaongea juu ya wengi, wewe umeajiriwa,
You are an employee. Wash the floor.
osha sakafu,
If you are smart,
na iwapo uko mwerevu,
you should wash the floor and maybe even wash the boss's car.
osha sakafu, na ikiwezekana hata gari la mkubwa wako ilioshe,
And you shall be categorized by the boss as a dependable worker.
na basi utachukuliwa na mkubwa wako kama mfanyikazi ambaye anaweza kutegemewa.
You take things to the second mile.
Unapeleka mambo katika maili ya pili, unapeleka mambo katika kiwango kingine.
You take things to the second dimension. Do that which you have been required to do,
Tena kila ambacho inapasa ufanye, kisha ufanye vizuri
and do it well, and take it beyond the ordinary.
na uipeleke zaidi ya kawaida,
You shall shine in the crowd.
nawe utang'aa katikati ya wengi.
I say you shall shine in the crowd.
Nasema utang'aa katikati ya umati.
People of excellence are not many.
Watu wa ubora si wengi, ni wachache,
They are few, because the majority of the people settle at the ordinary.
kwa sababu watu wengi hutulia pale pa kawaida.
Many people look for the lowest common denominators of life,
Watu wengi hutafuta vile viwango vya chini sana vya maisha, nao hutulia pale.
and they settle there. You go for the highest common denominator if there is any.
Wewe nendea kile kiwango cha juu sana kama kipo, panda juu zaidi vile unavyoweza.
Go as high as you can get. People of excellence work beyond the job description.
Watu wa ubora hufanya kazi zao zaidi ya vile jinsi za kufanya, ili hali wengine wakilala,
While others are sleeping, these others are still working on it.
hao wengine bado wanaendelea kufanya kazi.
Those people that you see shine on the field of play,
Watu wale unaowaona waking'aa katika nyanja ya michezo,
those that you see shine at the stage,
wale wanaong'aa katika ukumbi,
it is what they did behind the stage
ni kile walifanya faragani
that makes them shine the way they do at the stage.
iliyowasababisha wakang'ae kule kwenye ukumbi.
The preparation that they did behind the stage is what makes them shine in the stage that is called the marketplace.
Maandalizi waliyoyafanya faragani ndio ile baadhi wasababisha wakaweze kung'aa katika ukumbi wa soko.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
People of excellence normally don't even need to be supervised.
Watu walio na ubora mara nyingi huwa hawasimamiwi.
There is that thing in them that tells them you have to do it well, even if nobody is checking on you.
Kuna msukumo ndani yao ambao unawaambia waendelee kuifanya vizuri hata kama hakuna mtu anayekusimamia.
You that is doing ministry and a particular preacher, do you want to have a great ministry?
Wewe unayefanya huduma na haswa mhubiri, je, unataka kuwa na huduma kubwa?
Serve that person well.
Tumikia huyo mtu aliye chini yake vizuri,
Do what you have been told to do and do it extra.
fanya kile ambacho umeambiwa kufanya, ufanye zaidi.
He doesn't have to keep asking, whether you are around, whether you are reported.
Sio lazima aulize kama uko ama uko.
If they say you report at 8, report at 6.
Ukiambiwa uingie saa 2, ingia saa 12.
Be there earlier when others are leaving at 5.
Fika mapema, hata kuondoka, wengine wakiondoka saa 11, kuwa wa mwisho kuondoka.
Be the last to leave. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Are you hearing me?
Je, unasikiliza?
I am here to advise you that if you want to shine in life, then you must carry in you the spirit of doing things excellently.
Niko hapa nikupe ushauri kwamba ukitaka kung'aa maishani, ndani yako lazima ukabebe roho wa kufanya mambo kwa bidii au ubora.
Going that extra mile is adding extra value.
Huenda maili ya pili ni kuongeza thamani ya ziada.
So when we speak of excellence, it's because that thing that is called excellent, there is a value that has been put into it.
Basi tunapoongelea juu ya ubora, ni kwa sababu katika ule ubora kuna udhamani ambao umeweka ndani yake.
Value has been put into it.
Thamani imeweka ndani yake.
It is that second mile that adds value.
Ni ile maili ya pili inayoongeza thamani.
On what was supposed to have happened on the first mile.
Katika ile ambayo ingefanyika katika maili moja.
Have they asked you to do it 1 mile?
Je, umeambiwa kufanya maili moja?
Take it 2 miles. And it shall look different from the rest.
Ipeleke maili ya pili, na basi itakuwa tofauti na wengine, itakaa tofauti na zingine,
It shall look different from the rest. It will overtake and outshine the rest.
itapita na kung'aa wengi kuliko wengine.
So going the extra mile is adding the extra value.
Basi kwenda maili ya pili ni kuongeza thamani isiyokuwepo, ni kuongeza mng'ao mkuu katika lile unalolifanya.
It is adding the extra shine to whatever you do. Excellence is a subject by itself. We'll visit this on another day and get it deep.
Basi ubora ni somo la kipekee, tutalirejelea wakati mwingine kisha tuende kina,
But we are just now touching on it as a key of successful, victorious Christian living.
ila tunaigusia tu kama funguo ya maisha yenye ufanisi, yenye ushindi katika maisha ya Kikristo.
Christians, especially the Pentecostals, have been known, I don't know, but in Africa and especially in our country here,
Wakristo hasa wa kiroho wamejulikana, sijui ni kivipi, lakini haswa katika Afrika, hasa katika nchi yetu, wanafanya mambo kiholela holela,
they have been known to do their things shoddily. When they present themselves shoddily, whatever they do, they do it, it doesn't matter.
wanajitokeza kiholela holela,
It's the Holy Spirit, it is spiritual.
na kile wanafanya fanya tu kiholela, wakisema ni Roho Mtakatifu, ni ya kiroho.
If you see, if you are going to attract the world to what we do, then we must package it well.
Iwapo tafutia ulimwengu katika lile tunalifanya, lazima basi tulitengeze vizuri.
We must take it beyond the 1 mile level dimension to the second mile, and it will attract them.
Lazima tuipeleke zaidi ya maili moja katika maili ya pili, kisha tawavutia.
Hallelujah.
Haleluya!
Excellence is not found in the first mile,
Ubora haupatikani katika maili moja, ila katika maili ya pili.
but in the second mile. In the first mile, it's what everybody else does.
Katika maili moja ni kile kila mtu anaweza kufanya,
It is the normal.
ni jambo la kawaida, ni ya kawaida.
It is the obvious. But excellence is when you go the second mile and it goes beyond the normal, the obvious.
Lakini ubora ni wakati uendapo maili ya pili, kisha inapita ile ambayo ni ya kawaida,
It oozes attractiveness.
basi inakuwa na mvuto mwingi,
It speaks value.
inaongea thamani.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Let's check Proverbs chapter 31.
Tuangalie Mithali 31, kitabu kile cha Mithali
The book of the Proverbs. Chapter 31,
sura ile ya 31 kifungu cha 29.
verse 29. This is a Proverbs 31 is the book for the she.
Mithali basi inaongelea kuhusu
Speaking of the virtuous woman.
inaongea kuhusu mwanamke mzuri.
But in verse 29, many daughters, this virtuous woman is being spoken of.
Basi huyu mwanamke mwenye akili nzuri
And now she is being compared with the rest of the women.
sasa analinganishwa na wanawake wengine.
If you are a lady, please read Proverbs 31, please.
Iwapo wewe ni dada, basi soma Mithali 31
And see how you can make your marriage excellent, your life excellent.
na uone vile jinsi unaweza kuboresha maisha yako.
Now, hear this. Check on this.
Sikiza hii, angalia hii.
It says,
Inasema
many daughters have done virtuously,
binti za watu wengi wamefanya mema,
but thou excellest them all.
lakini wewe umewapita wote.
Many daughters have done well.
Binti za watu wengi wamefanya mema, wameenda maili moja tu, lakini kwako wewe umetenda zaidi ya wao wote.
They have gone the first mile. But as for you, you have done better than them. You are the second mile daughter.
Wewe ni binti wa maili ya pili, kiwango chako kinashinda cha wengine.
Your level is beyond their level. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.